Katika hafla hiyo viongozi mbalimbali wa kitaifa walihudhuria, akiwemo makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman, makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, mufti mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, jaji mkuu Mheshimiwa Omar Othman Makungu, katibu wa Baraza la Mapinduzi Mhandisi Zeina Ahmed Saidi, mawaziri, viongozi wa dini, wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama na viongozi wengine. Viongozi wanane wameapishwa na Rais wa Zanzibar ambao ni Dr. Juma Yakut Juma, Suleiman Ali Suleiman, naibu katibu msaidizi wa Baraza la Mapinduzi, Sera, Ufuatiliaji na Tathmini. Dr. Othman Abbas Ali ameapishwa kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na ndugu Mgeni Khatib Yahya, mkuu wa wilaya ya Micheweni. Wengine ni ndugu Khatib Juma Mjaja kuwa mkuu wa wilaya Mkoani, Dr. Hamad Omar Bakari ameapishwa kwa mkuu wa wilaya ya Wete, ndugu Hamid Saif Saidi mkuu wa wilaya ya Kaskazini B na ndugu Kubingwa Mashaka Simba kwa katibu wa kamisheni ya utumishi wa umma.
Mimi Suleiman Ali Suleiman naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za naibu katibu msaidizi wa Baraza la Mapinduzi, Sera, Ufuatiliaji na Tathmini, na kwa vyovyote sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Dr. Othman Abbas Ali naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kazi zangu za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali katika Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mgeni Hatibu Yahya naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar katika kazi zangu za mkuu wa wilaya Micheweni Pemba, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mimi Khatib Juma Mjaja naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar katika kazi zangu za mkuu wa wilaya ya Mkoani Pemba, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Baadhi ya viongozi walioapishwa wameelezea namna walivyopokea uteuzi na kuahidi kufanya kazi kwa kujituma na uwazi katika kufikia maendeleo nchini.
Majukumu makubwa sana ndani ya serikali na wananchi kwa jumla. Kwa hivyo niko tayari kuitumikia nafasi hii ambayo nimeteuliwa kwa nguvu zangu zote, uwezo wangu wote na kwa kushirikiana.
Kufanya kazi kama mheshimiwa anavyotuelekeza kila siku. Kwa kweli nawaomba sana wananchi wangu wa Micheweni wanipe mashirikiano ya kutosha ili tuweze kuleta maendeleo katika wilaya yetu ya Micheweni.
Kubwa lililokuweko mbele yangu ni kuishauri serikali juu ya namna bora ya ukusanyaji wa mapato ya serikali, lakini pia kuweza kuishauri katika mianya yote ambayo itapelekea mapato ya serikali kuvuja, tuweze kuchukua hatua za kuziba ile mianya isiweze kutokezea.
Nimekuja kuwatekelezea wananchi. Tutakwenda hatua baada ya hatua, kwa vile serikali hasa kwa utendaji inaanza na masheha na kutekelezwa na wilaya. Basi mimi naamini kwamba asilimia kubwa sana katika hichi kipindi cha miezi mitatu tutaondoa hii migogoro ya ardhi.
Viongozi hao ni miongoni mwa viongozi walioteuliwa hivi karibuni, wakiwemo wakurugenzi wa taasisi mbalimbali. Nikiripoti mimi ni Masudi Juma wa ZBC.